Kiwingu tu. Ngoja nifunge hapa tuwahi kwa mtetezi. Tapeli kaingia. Tuwahi kwa mtetezi. Wacheni maneno, wacheni kuongeaongea, tuwahi kwa mtetezi.
Jamani, kwa mtetezi ndio wapi?
Dogo njoo ufunge, tuwahi kwa mtetezi.
2022 tuwahi kwa mtetezi.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mtazamaji wa Kishki TV, ni kuamkue kwa mamkizi bora kabisa kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa utuvu na utuo ni kukaribishe katika kipindi maalum siku hii ya leo ambapo tumetembelewa na Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania WAKTA. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Miongoni mwa hao wahadhiri hii leo ambao tuko nao studio hapa ni Sheikh Rashid Pilingu, lakini vile vile pia tuko na Sheikh Shafi Shomari Pango. Kuna mengi sana ya kuzungumzwa kama ambavyo tufahamu kwamba tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022 kutakuwa na mdahalo mkubwa tu baina ya Waislamu na Wakristo kuhusiana na ukweli juu ya Pasaka. Hii ni mara ya pili wanakuja hapa studio. Mwanzo kuna mengi ambayo waliweza kueleza, lakini leo pia hii tuko nao hapa waweze kutufahamisha kile ambacho wanacho na wamekusudia kutulisha katika siku hii ya leo kuelekea katika tukio hilo, ambapo ukweli wa mambo ni kwamba zimesalia siku chache sana. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Hali zenu?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Karibuni sana, karibuni tena Kishki TV hapa.
Asante sana.
Naam, watazamaji muda huu wanatufuatilia na busara ni kufahamu kwanza hichi ambacho kinakwenda kufanyika leo. Ni mara ya pili mnafika katika studio zetu hizi kuhusiana na jambo hili. Pengine mpaka sasa tungependa kufahamu hatua ilipofikia kuelekea katika hili jambo, hasa ukilinganisha tumesalia na siku chache sana.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Watukufu ndugu zangu, leo tunakuja mara ya pili katika kualika watazamaji na wasikilizaji wa Kishki TV, lakini kwa wale ambao ndio mara ya kwanza leo ni kwamba tuna mdahalo. Mdahalo ni mkutano utakaokuwa baina ya Wakristo na Waislamu, lakini kwa njia ya mjadala. Tutakuwa tunajadiliana na namna yake ni mazungumzo ya amani Wakristo na Waislamu huku. Kwa hiyo kutakuwa na mazungumzo ya kuchangia mada kwa dakika, huyu ataongea na utaongea, na maudhui yetu itakuwa ni moja, itazungumza ukweli juu ya Pasaka. Kwa hiyo muda wake ni asubuhi saa 3 siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi wa 3. Kwa hiyo tunapenda kuchukua nafasi hii kwanza, kabla sijaendelea na chochote, kukualika wewe unaitutazama na pia salamu hizi uzifikishe katika msikiti, katika mtaa, katika jamii ya Kiislamu ili wahudhurie kwa wingi siku hiyo katika uwanja wa Sabasaba. Ndani ya uwanja wa Sabasaba ndani yake kuna ukumbi unaitwa PTA. Kwa hiyo karibu sana siku hiyo. Na vile vile tunashukuru kwa sababu leo ni mara ya pili tunafika hapa.
Ndio.
Tunatoa shukurani za dhati kabisa kwa Waislamu wote ambao wametuelewa na wametusikia na wametuitika kwa kutoa kile walichojaliwa, na kwa tulipofika alhamdulillah tumefikia kwenye angalau 50%. Kwa sababu ukumbi kama ukumbi ni wa kukodi.
Okay.
Na vile vile kutatakiwa ule ukumbi tutakapoenda si kufanya jambo letu hautokuwa tena vile vile, lazima tutengeneze ili uweze kufanana na jambo letu lile tunalotaka kulifanya. Maka hata wakitaka kufanya harusi kuna namna ya muonekano wa mapambo ya kiharusi, au sio?
Aiwa.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumeshalipia ukumbi na tunawashukuru waliotuchangia kwenye hilo, lakini bado maandalizi mengine. Katibu wetu alitoa taarifa hapa siku akasema bajeti yetu itagharimu milioni 15, yani jambo litakuwa limekamilika kwa sababu ule ukumbi unaingia watu kama mia ngapi, Shafi? 6,600.
Elfu sita ule.
Watu 6,000. Watu 6,000 inatakiwa waingie mle na wote wakae kwenye viti. Kwa hiyo viti navyo ni gharama.
Wao wanatukodisha tu ukumbi. Viti inabidi tuvitafute sisi wenyewe tuweke pale, au kama ni mikeka tuitafute tuitandike, watu waje kuna nini. Kwa hiyo tulipofika tuko kwenye 50% tumeshapata ukumbi, lakini bado maandalizi mengine yanayohusiana na mdahalo, kwa sababu tutashinda pale, sisi ndio wenyeji. Ilipendeza tungeweka na ikramu ya chakula, wageni wetu wakija tukifanya jambo pale, basi ikafika muda tukawa kirimu. Lakini kama ikishindikanika basi yanakuwa ni mapungufu, lakini jambo litafanyika na malengo si kula. Lakini unapokuwa na mgeni wako, hasa wewe uliomwalika, uandae ikramu.
Na shughuli inatarajiwa kuanzia asubuhi mpaka muda gani mwisho wake, ukomo wake?
Haitokuwa mrefu kama midahalo mingine iliyopita. Tumejifunza makosa kutokana na midahalo iliyopita. Tulikuwa tukifanya mdahalo kuanzia asubuhi saa 2 au saa 3 huwa mpaka magharibi.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni kutwa nzima. Sasa shida tukaja tukaona kwamba watazamaji wetu wa online wanaangalia kwenye simu kwa kutumia bando. Umeona mtu anajiunga MB zake 300 au 1 GB. Kwa hiyo sasa ikienda kutwa nzima, mwisho bando linakata, hana tena uwezo wa kufuatilia. Kwa hiyo wale watu ambao wanatufuatilia kupitia mtandaoni walioko mbali pia tumewaona na tumewasikia kilio chenu.
Okay.
Kwa hiyo inshallah tutajitahidi kuminimize, kuyaweka mambo kwa wastani ili wale watakaofuatilia waweze kupata kikamilifu japo kwa ufupi ufupi, kuliko ile kurefusha sana, pia inakuwa ni mbaya.
Kwa hiyo hatutarajii kufika jioni.
Hatutarajii kufika jioni, ina maana ni kuanzia asubuhi saa 3 mpaka adhuhuri tutakuwa tushamaliza bila shaka.
Okay. Haya. Ukiachana na hayo maelezo pia, lakini kuelekea hilo ama huo mdahalo wenyewe, tumeona kuna mada ambazo zimezungumzwa na ishakuwa maarufu kwa baadhi ya wale wengi ambao wanafuatilia matangazo haya, kwa maana ni ukweli juu ya Pasaka. Kabla hatujaingia kwenye ukweli juu ya Pasaka, tuzungumzie kwa ujumla wake hili kongamano, yani ni sababu zipi ambazo zimewachagiza ninyi kwenda kufanya huu mdahalo?
Ndiyo. Sawa. Sisi kufanya huu mdahalo ni kwa nini hasa tunafanya mdahalo? Kwa sababu Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania UWAKTA ni taasisi ambayo malengo yake na majukumu yake ya msingi ni kufanya mihadhara. Yaani hiyo ndo kazi yetu, kufanya nini? Mihadhara. Mihadhara hii ima kwa njia ya tit for tat, mtaa kwa mtaa, msikiti kwa msikiti, uwanja kwa uwanja, ama ukumbi kwa ukumbi. Yaani kwa kadiri ya wakati na mazingira na hali tunafanya. Ili mradi sisi kazi yetu ni kuhubiri dini kwa njia ya kulinganisha maandiko ya Qur'ani na Biblia katika nafasi yoyote ambayo tunaona tunaweza kuitumia. Wakati mwingine tunaenda mashuleni, tunaomba kuongea na wanachuo kwenye ukumbi wanakusanyika Waislamu na Wakristo. Wakati mwingine tunaenda mtaani, wakati mwingine kwenye kijiwe cha kahawa tunavamia, ili mradi sisi kazi yetu ni kulingania neno la Mwenyezi Mungu, kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Sasa wakati mwingine ni kusema tu, wakati mwingine ni maswali hapa na hapa, papo kwa papo, wakati mwingine ni debate, dakika 10 Mkristo, dakika 10 Muislamu, eleza hapa iko vipi. Alafu kwa hiyo sisi hili, kwa kujibu swali lako kwa ufupi, tunatekeleza wajibu wetu kwamba sisi kazi yetu ni kufanya mihadhara. Kwa hiyo hii ni sehemu ya wajibu wetu tunaotekeleza.
Katika midahalo kama hiyo mara kadhaa tumeshuhudia anwani tofauti ambazo ninyi wahadhiri huwa mnakwenda nazo, lakini kuelekea mdahalo huu tunaona anwani ambayo umebeba mdahalo wetu ni ukweli juu ya Pasaka. Pengine ni kwa nini tumechagua ukweli juu ya Pasaka?
Kwa sababu ilivyo kwamba unapochukua mahubiri ya mtindo wa kulinganisha, comparison religion, kulinganisha Qurani na Biblia, sawa? Mafunzo ya Qurani na mafunzo ya Biblia, sawa eh? Allah anasema kwenye Qurani katika Sura Maida aya 48 kwamba wa anzalna alayka alqur'ana bilhaqi, tumeteremsha Qurani kwa haki. Alafu katika namna katika kuisifia ile Qurani, Allah kuna maneno pale katikati akasema wa muhaimina alaihi, kwamba miongoni mwa kazi ya Qurani pamoja na mambo mengine, lakini pia kisha jambo lake lingine kuja kuweka sawa.
Yes.
Kuweka sawa nini? Maandiko ya vitabu vya kale yalivyoshuka wakati wake, wakati wa Musa Torati, Ile Torati iliyoshuka kwa Musa na ilivyo leo, kuna uchakachuaji fulani wa baadhi ya maneno. Kwa mfano hivi, Torati si kwa Nabii Musa, alafu ndani ya Torati inasema hivi Musa akafa. Sijui unanielewa? Sasa hebu tumie tu akili ya kawaida tu, maneno haya ya Mungu anamwambia Musa au Musa anamwambia Mungu. Musa akafa akazikwa huko Horebu. Umeona hiyo? Kwa hiyo msaka kwenye Qurani ukute aya Muhammad akafa. Sasa ina maana Qurani ilikuwa inashuka wakati mtume yuko hai. Je, iliendelea kushuka baada ya kufa? Haiwezekani. Kwa nini akafa? Kwa hiyo Qurani ikaja kuweka sawa maandiko ya zamani kwamba haya ni sawa, haya si sawa. Kwa hiyo jukumu letu sisi kutengeneza imani, watu warudi kwenye imani sahihi. Taala ila kalimatin sawai bainana wa bainakum. Kwa hiyo kwa sababu mambo ni mengi, tukaona safari tuanze na hii Pasaka kwa kipindi hiki kwenye mdahalo huu, kwamba ni kuna ukweli gani juu ya Pasaka. Pasaka kama Pasaka, upo ukweli wake. Upo ukweli wake kabisa kwamba kuna mambo yanayohusu Pasaka na kuna mambo yasiyohusu Pasaka. Kwa hiyo kama ikiwa wataelewa Pasaka ya kweli kwa kadiri wahadhiri wetu watakavyoifafanua, nadhani watu wataingia Uislamu kama wataelewa. Lakini kama hawataelewa ukweli, watabaki na kuona kwamba Uislamu si kitu chochote. Kwa hiyo ukweli juu ya Pasaka tunadhani ni mada inayoenda na wakati. Inaenda na wakati kwa sababu moja ya mwisho, Waislamu wengi leo ikifika siku za sikukuu wanajiunga na wafanyakazi wenzao kusherehekea Krismasi. Waislamu hao wanajiunga na wafanyakazi wenzao ama walimu wenzao kusherehekea Pasaka. Kwa hiyo wanaona kabisa wao ikifika sikukuu ya Wakristo wao wanaungana tu kwa sababu ni wafanyakazi wenzao au ni walimu wenzao ama ni watumishi wenzao ama vitu kama hivyo. Lakini hii ni ibada. Muislamu anasherehekea ibada ipi na ipi haipaswi kwake kusherehekea. Kwa hiyo tumeona tulete title ukweli juu ya Pasaka ili kufungua akili za wale wanaosema tunawapa kampani wafanyakazi wenzetu kwenye sikukuu yao ya Krismasi au sikukuu yao ya Pasaka, waelewe kwamba hiyo Pasaka yenyewe ukweli wake ni upi.
Okay. Asante.
Ehe.
Mtazamaji wa Kishki TV, ni Sheikh Rashid Pilingo akijaribu kudadavua kuhusiana na anwani ya tukio hili ambalo litakwenda kufanyika tarehe 13 mwezi huu wa tatu katika ukumbi wa PTA kunako viwanja vya Sabasaba. Lakini pia niko na Sheikh Shafi Shomari Pango. Pengine Sheikh Shafi ni mzoefu wa kufanya hii midahalo. Tunafahamu inakwenda kuhusisha dini mbili tofauti, kila watu wanakwenda kusimamia hoja kwa ajili ya kulinda imani zao. Mara kadhaa tumeona mambo haya yanaenda vizuri na tunatarajia pia hili liende hivyo. Lakini pamoja na yote kwamba bado sisi ni wamoja, kwa maana sisi na wale ambao tutakwenda kufanya nao midahalo wamoja, kwa maana katika hali ya utu wote ni binadamu, lakini wamoja pia kwa maana ya utaifa. Uzoefu na vile ambavyo tumetarajia pengine jambo hili liende katika sura ya amani, kwa maana watu waende salama na warejee salama pasi na kutengeneza conflict yoyote ambayo inaweza ikazalisha mambo mengine. Hili kwenu mmelipangaje kuhakikisha kwamba mnaendeleza ile cheni ya kumalizika kwa salama matukio haya ambayo yanakwenda kukutanisha watu wa imani mbili tofauti?
Asante sana. Kwanza niseme kitu kimoja, haitowahi kutokea baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kupigana katika nchi yetu, hata siku moja haitowahi kupokea, kwa sababu sisi Waislamu katika mafundisho yetu katika Qur'ani sura ya 9 aya ya 6, Mungu anasema, na yoyote katika asiyekuwa Muislamu akitaka umlinde asikilize maneno ya Mungu, basi mlinde, ayasikilize yale maneno, akiyakubali sawa, akiyakataa tafuta watu wamsindikize mpaka nyumbani kwake, awe salama salmin.
Asante.
Kwa nini? Innahum la ya'lamuna shay'an, kwa sababu wao ni watu bado hawajafahamu ule ukweli ulivyo.
Okay.
Kwa hiyo Uislamu hauruhusu kufanya farka ama kupigana na asiyekuwa Muislamu. Chukua mfano mdogo tu. Mtume alilelewa na ami yake Abi Talib, ambaye ndiye alikuwa anamuhami sana Bwana Mtume Muhammad.
Kwani Mtume aliwahi kumdhuru yule?
Hapana.
Eh? Mpaka siku anakufa bado Mtume analia, anamwambia qul la ilaha illa Allah. Anatamani ami yake afe hali ya kuwa nini?
Ni Muislamu.
Muislamu. Mpaka Mungu anamteremsha aya, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Anamwambia wewe Muhammad huwezi kumuongoza umtakaye, lakini Mungu anamuongoza amtakaye. Na ndiyo sababu baada Muhammad kuwa anasikitika sana, Mungu akateremsha aya, watawakkali ala alhayy alladhi la yamut. We Muhammad mtegemee Mungu aliyoko hai ambaye hafi. Kwa hiyo halafu kitu chengine, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wakikaa pamoja wanatengeneza mazoea. Si unanielewa?
Ndio.
Mazoea ambayo yanasababisha hamuwezi kukwaruzana kwa kitu chochote. Ndio maana leo tunakaa katika nyumba moja, tunasoma shule moja, tunavua pamoja, makazini tuko wote. Kwa nini? Kwa sababu tuna mazoea kukaa pamoja kusema. Tukiona kwamba tumekwenda kinyume, ah, bwana wewe kaa huku mimi nakaa huku, aleta hoja zako. Unaleta hoja zako na mimi naleta hoja zangu, mimi napima za kwako. Bwana hizi zimenikolea hizi. Tunapeana mikono na kuja. Wewe ukiona za kwangu zimenikolea na wewe utanipa mkono na kuja. Bwana mimi sitaki. Basi fadhakir lasta alaihim bimusaitir. Sisi tunakuwa tushafikisha, hatukuzidi nguvu. Lakini leo Mkristo atoke hapa leo aende Afghanistan akaseme Yesu Mungu, atapona?
Ngumu sana.
Kwa nini asipone?
Mazingira ya taifa lao kule.
Hawajazoea hivi vitu, hawana kawaida ya kukaa pamoja kusemezana, hawana kawaida ya kukaa pamoja kuzungumza. Kwa hiyo vile vitu masikioni mwa watu vinakuwa vigeni.
Vigeni.
Lakini sisi tunakaa pamoja. Utaona siku hiyo ya debate tutakula pamoja, tutazungumza pamoja, tutakunywa pamoja na tutapiana mikono kwa pamoja. Sisi tunachofanya ni kuwalingania watu, kwa sababu sisi sote ni wanadamu, na believe or not kwamba sote tumeumbwa na Mungu.
Asante.
Hakuna miungu miwili duniani, Mungu mmoja tu.
Kabisa.
Ukisoma 18:18 Luka, Mungu mmoja. Qur'ani 112 aya ya kwanza mpaka ya 4, Mungu huyu mmoja.
Mmoja.
21:108 Mungu anasema sema, waambie Mungu wenu na Mungu wetu ni Mungu huyu mmoja.
Mmoja.
Sasa kama Mungu mmoja, kinachotuuma sisi Waislamu, kwa nini tutofautiane tuwe makundi mengi?
Okay. Sheikh Shafi, pia tuzungumzie kwa walau kwa ufupi, yani sura ya vile ambavyo jambo litakuwa, lakini kwa uzoefu ambao mnafanya hii midahalo sio mara ya kwanza tarehe 13, na naamini pia kama hautakuwepo haitakuwa mara ya mwisho.
Kabisa.
Kuna matunda yoyote ambayo mmeyaona yamepatikana kwa hiki ambacho mnakwenda kukifanya tarehe 13?
Yani sana. Yani watu wanaujua ukweli sana na watu wanasilimu sana, na ndio maana tunataka tufanye sana.
Mashaallah. Mashaallah. Mashaallah.
Tena watu wakubwa wakubwa. Acha hawa watu mwingine ambaye kaja pale analeta ubishi, lakini huyu tunamtumia kama ubao. Lakini kuna mtu nje kakaa na peni na karatasi yake anasikiliza, afu baadaye anakwambia sasa mimi Sheikh Shafi nimeelewa, mimi Sheikh Pilingu nimeelewa sana, nataka kuwa Muislamu.
Watu mpaka nje ya nchi wanapiga simu.
Wanasilimu.
Okay.
Piga simu bwana, mimi nimeikubali, nimeelewa.
Kwa hiyo matunda yapo.
Sisi katibu mkuu wetu sisi, katibu mkuu wetu Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, Secretary General anaitwa Abubakari Jairi Mwaipopo. Huyu bwana alikuwa Mkristo, amesilimu.
Ndio.
Na hii miaka alifanya akaja akasilimu. Alikuwa mbishi sana. Yeye alikuwa anaingia front, alikuwa mbishi sana. Na tena alikuwa na chuki ya kuchukia Uislamu. Nakumbuka miaka ile kabla hajasilimu, Abubakari Mwaipopo alikuwa akikaa katika meza ya maswali, akiulizwa jina lake, jina lako nani? Alikuwa anasema jina langu Abubakari Mwaipopo. Alikuwa anataja jina hilo Abubakari Mwaipopo kwa chuki, kwa sababu miaka ile kulikuwa na askofu mmoja alikuwa akiitwa Abubakari Mwaipopo Mnyakyusa ujamaa, alikuwa kiongozi wa makanisa ya Kikatoliki. Sasa yule bwana aliposilimu, habari yake ikawa nchi nzima inatingisha hivi. Sasa yule jamaa kwa chuki ile, kwa nini akawa anakuja mezani, Jina lako Abubakari Mwaipopo, dini Mkristo. Kwa hiyo watu wakaona hii, kumbe yule askofu karudi tena kwenye Ukristo. Yeye alikuwa lengo lake ile kupotezea ile, lakini ndio hiyo hiyo ikamng'ang'ania hiyo.
Oho, kuwapoteza watu maboya.
Akaja mwisho akaona ukweli, akasilimu Manzese pale msikiti wa wazee pale, basi jina lishazoeleka Abubakari Mwaipopo. Ama yeye ukoo wake ni kweli wakina Mwaipopo. Kwa hiyo yule askofu ni familia yao, ilikuwa inamuuma sana. Kwa hiyo alhamdulillah, matunda unayouliza yanayopatikana juu ya midahalo, mfano ni sekretari jenerali wetu
Okay. Sheikh Shafi, pia ili jambo likwenda kuhusisha pande zote mbili, na pengine ninyi ndio mliowatafuta hao mkazungumza. Naamini pia kutakuwa kuna upande wa pili, si ndio? Ama watakuwa ni watu wa kawaida, kwa sababu katika Uislamu wanakuja ninyi umoja wa wahadhiri, kwa maana ni watu ambao wana nafasi yao. Kwa upande huo wa pili pia ni watu ambao wana nafasi zao, wanakuja katika kushiriki hiyo, ama ni Wakristo tu wa kawaida
Hawezi kufanya hata sio hata kwenye Uislamu wafanye Waislamu wa kawaida. Hii kazi sisi tunafanya ngumu afu nzito sana. Hii hata shehe yote akija hii tukimwambia pale kaa mezani jibu maswali atakimbia. Kwa hiyo hii kazi kuna watu wenyewe ndio kazi zao.
kabisa.
Maalum.
Division of labor. Huu ni mgawanyo wa fani, dini wa amila tu, dini kutendeana.
Sawa.
Hao watafanya hili, hao watafanya hili, hao watafanya hili. Kwa sisi hii ndio kazi yetu hasa. Yaani tumesomea katika kufanya hii mijadala na wasiokuwa Waislamu. Na ndio maana sometimes kuna kujua maswali hayahitaji hata ile kusoma sana. Sio wenyewe tunajua hili swali hili bwana yule kaliuliza kwa sababu kama alivyosema Sheikh Pilingu mambo ya Abubakari Mwaipopo. Huyu kauliza kwa sababu ya chuki huyu. Huyu hajauliza kwa sababu ya kutaka kueleweshwa.
Okay.
Sasa kwa sababu kauliza kwa sababu ya chuki, na wewe utaangalia kwanza utajibu alichokiuliza. Kwa sababu kuna mwingine anakuja kuuliza Muhammad kaoa wake wengi kwa nini? Anauliza vile si kwa sababu hajui, lakini chuki ile hii Muislamu inajaza tu vijana mke. Au nakaa naambia alioa kwa sababu alikuwa na nguvu za kiume. Akileta ubishi Nyakati wa Pili 13:21, ila Abia akapata nguvu akawa wanawake 14.
14.
Kwa hiyo ukiwa na nguvu, kumbe kwa mujibu wa Biblia unaruhusiwa kuongeza nini? Mke. Ana tahayari, mtu anakaa kimya. Lakini hii kazi ni kubwa tena nzito, na Wakristo wa kawaida nao hawawezi, isipokuwa na wao wana viongozi wao. Tena sasa hivi wao kuna watu kabisa, nimeona mtu mmoja anaitwa Yohana Omari kwenye YouTube anasema yeye anafundisha Kiarabu. Yaani anafundisha Wakristo kuchallenge sasa Qur'ani. Anafundisha sasa Kiarabu waichallenge Qur'ani. Kwa hiyo wanakuja na hoja ndani ya Qur'ani zile zilivyo zile hoja zile. Kwa hiyo wanakuja kuchallenge. Sio Wakristo wa kawaida, ni viongozi. Na wengine watatoka Kenya, watatoka Uganda. Na sisi sio kama sisi tu. Na sisi mashekhe watakuwepo. Tunatarajia kina Sheikh Kishki wawepo, mashekhe wengi tu wakubwa nao wawepo, na tunategemea na wahadhiri wenzetu kutoka katika nchi nyingine nao wafike. Yani wa'tasimu bihablillahi, hii tunashikamana wote sasa kutetea nini?
Jamia
Uislamu.
Uislamu.
Sio kama Dr. Pilingu kama Pilingu, sijui Shafi kama Shafi, Bakonzi kama Bakonzi, labda haipo hivyo. Hii tunashikamana wote kama jengo hili moja kwenda kutetea nini? Uislamu. Kwa sababu hii mada kali, hii mada ni Pasaka ambayo Wakristo Pasaka kwao ni kufa na kufufuka kwa nani?
Islam.
Kwa Yesu.
Yes.
Sisi Qur'an, wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa rasulu.
Ibn Maryam Allah wama kataluhu wama salabuhu
Mungu kwetu anakanusha, anasema huyu hajafa huyu, walakin shubia wama kataluhu yaqina.
lahum yaqina.
Mungu anasema hawakumua. Sasa wao wanasema Pasaka ni kufa kwa huyu, na Mungu wetu anasema huyu hakufa. Unaona mpambano ulivyokuwa mkali hapo eh?
Okay.
Na maana sisi tunadili kwa Mungu sasa, hakufa.
Na vile vile Mungu akatupa idea tu kidogo tu kwamba kuhusu jambo hili, wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakki minhu, walo hitilafiana ili wanashaka.
Minhu
Kwa hiyo Mungu anatupa siri hapa kwamba wao wenyewe wamehitilafiana kwenye msimamo wao, lakini pia hawana uhakika sana, wako kwenye shaka.
ametaka kabisa kwenye shaka.
Lakini Mungu hakutuambia hitilafu yenyewe ndio ipi na hizo shaka zenyewe ndio zipi. Sasa ukisoma mle kwenye vitabu vyao ndio unayaona.
Okay.
Huyu anasema saa 3, huyu anasema kafa saa 6.
Ndio maana kwenye surati Yusuf kule 108 Mwenyezi Mungu akasema kumwambia mtume atuambie sisi, qul hadhihi sabili adu ila Allahi ala basira, sema waambie hao kwamba hii ndio njia yangu kuwalingania watu, lakini kwa utaalamu, ala basira tu, kwa utaalamu maalumu.
Ala basira.
Okay.
Kwa utaalamu maalum, kwa sababu hata katikati hapa kuna watu watu challenge, nyinyi mnazoa mambo nyinyi watu wa bidaa nyinyi, watu wa msimamo wa kisunna. Nyinyi watu wa bidaa nyinyi, mambo ya kuhubiri na Biblia wapi na wapi? Sasa nikatoa hadithi mimi kwenye Sahih Bukhari, Mtume anahubiri na Biblia. Wakasema wewe, yani hadithi hii kweli? Kuangalia kwenye Bukhari ipo. Mayahudi wamekuja wameleta jambo, Mtume akafungua Biblia. Bwana ikafunguliwa.
Asante.
Kwa hiyo baswira ni utaalamu fulani wa jambo maalum kama hili hapa hili.
Okay. Tumalizieni pia na jambo hili kwa ajili ya watazamaji waweze kufahamu. Wengine wakisikia ukumbini kidogo wanafikiria viingilio itakuwa ni vikoje hapo, bure buresha ama kuna viingilio?
Jambo hili lilivyo ni bure. Kiingilio hakuna, ni bure. Na lillahi alhamdu tunawashukuru wale ambao wamechangia kulipia ule ukumbi, kwa sababu ukumbi ule haswa ilipashwa tungeweka kiingilio, ili kwamba kwa sababu ule ukumbi wenyewe pesa nyingi, karibu milioni 1.5 nadhani, au
Yeah.
Milioni 2.
milioni 2, milioni 2 kwa siku moja, milioni 2. Hasa milioni 2 ilipashwa tungezikopa tukaweka pale, alafu tukauza tiketi.
Ndio.
Watu, lakini sasa muonekano huu inakuwa kama biashara, inakuwa haifanani katika mambo ya dini yetu. Kwa hiyo ndio maana tunaomba msaada ili Waislamu wajitolee tu, si kwa kutarajia kurudi ile pesa, bali kwa kutarajia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante sana.
Wale ambao tayari wameshatusaidia kwa hatua tuliofika, Mungu awalipe kheri. Tunawashukuru sana na Mungu awalipe kheri, jazahumullahu khaira. Lakini tunapenda kuambia pia kwa nafasi hii kwamba bado tunahitaji Allah, Allah tunakuombeni Waislamu mlioko nje ya Tanzania, mlioko ndani ya Tanzania, mlioko Msumbiji, Kongo, sijui ni Burundi, mlioko Marekani, Ulaya, basi tusaidieni kwa ajili ya Allah. Utakachokituma chochote basi kitafika na kitafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na siku zimeisha Sheikh Pilingu.
Na siku zimeisha, kwa hiyo kumebakia wiki moja na nusu.
Tuna wiki 2 tu. Wiki 1 na nusu.
Sasa wiki moja na nusu bado hatujatia matangazo kwenye redio, bado hatujaandika vikaratasi na kuvimwaga katika mji, bado hatujakodi gari izunguke mji mzima kushawishi wale.
Ndio, kutoa taarifa.
Maana kuna wengine hawatumii simu za mkononi wala hawasikilizi redio, lakini akiona karatasi atasoma, gari ikipita atasikia.
Aiyo.
Kwa hiyo Allah Allah tunakuombeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, mutuchangie ili tuweze kupata tena gharama ya kukamilisha kwa ajili ya viti, kwa ajili ya mapambo ya pale na usafiri, pamoja na ikramu ya chakula, kwa sababu tutakuwa tuna wageni tumewalika wengi, maji ya kunywa na nini.
Bado viti, maji.
Basi tunakuombeni kwa ajili hiyo, Mwenyezi Mungu atawalipa kheri inshallah.
Asante. Sheikh Shomari, kwa kumalizia, pengine na lolote kwa mtazamaji.
Mi sitoki mbali sana na kakaangu Sheikh Pilingu kwamba ili jambo linatakiwa lifanikishwe na Waislamu wenyewe.
Ndio.
Unajua kuna maneno mabaya sana yanasemwa ambayo sometimes yanatuvunja nguvu sisi wahadhiri, kwamba unasikia wahadhiri hao bwana wao wanasilimisha, alafu watu wanawaacha tu, hawasomeshi, hawafanyeje. Sasa sisi kazi zote tutaweza kufanya? Yaani wewe unasema hivyo, wewe kazi yako kwenye Uislamu nini?
Yeah.
Sawa. Sisi kazi yetu tumesilimisha, tumejitoa kwa ajili ya Mungu, tumesoma kuwaleta watu katika dini ya kweli, wamfahamu Mungu wa kweli, wamfahamu. Sasa sisi tushafanya hili, basi wewe tunaomba uchukue bwana, umoja wa wahadhiri nyinyi mmesilimisha, mnaowasilimisha nipeni mimi, unaona ili niweze kuwasomesha. Na ndio maana katika mikakati yetu sasa tunachoomba kwa Waislamu, jana hapa tunahitaji tupate eneo, kama mtu ana eneo ambalo kubwa, tuweze kujenga madrasa za kisasa, shule za kisasa, ili mradi kila tunavyokwenda mbele tuzalishe wahadhiri wapya, wapatikana walimu pale waje kuzalisha wahadhiri wapya. Wale watu wanaosilimu ikiwezekana waje pale wafundishwe dini inavyokwenda. Lakini haya nane yote atayafanya, sio mimi wala sio Sheikh Pilingu wala Bakonzi wala Amiri.
Asante.
Sisi kazi yetu kusema, hatuna chochote, lakini kuna watu Mungu kawajalia pesa, hawajui za kuzifanya zile pesa.
Okay, asante.
Sasa tunawaomba watu kupitia hiki kipindi tunachosema, wawepo katika nchi yoyote, wawepo Tanzania, kwa chochote walichokuwa nacho. Tumebakisha wiki moja na nusu tu ya kuingia katika debate, na maandalizi kiukweli hayajakamilika.
Asante.
Tumefanikiwa tu kulipia ukumbi, lakini maandalizi makubwa hayajakamilika. Hatuna wa kuyakamilisha isipokuwa, niwaambie siri moja tu.
Mafanikio ya duniani haya, ukitaka wewe kuwa na hali nzuri ya maisha, dumu kwenye mambo matatu. Na ukitaka kuwa na hali mbaya ya maisha, dumu kwenye mambo matatu. Mungu anasema fa amma man a'ta, yule mwenye desturi ya kutoa, wataka, kisha akawa mcha Mungu, wasaddaqa bil husna, akakubali kwa kufanya matendo mema, ahadi yake fasanu yasiruhu lilyusra, Mungu atamfanyia wepesi duniani maisha yake mpaka kwa akhera tunakwenda. Lakini wa amma man bakhila, yule atakayekuwa mbakhili yule, wastaghna, akajitosheleza kwa kujivuna, wakadhaba bil husna, akaukadhibisha ule wema, ahadi ya Mungu fasanu yasiruhu lil usra, Mungu atamwekea uzito kuanzia duniani mpaka akhera.
Asante sana.
Tunawaomba sana Waislamu, yeyote atakayesikia hii sauti tunayozungumza hapa, Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania umeandaa tukio kubwa la debate kuijulisha dunia ukweli kuhusu Pasaka tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu katika viwanja vya Sabasaba katika ukumbi wa PTA kuanzia saa 2 asubuhi mpaka swala ya dhuhuri tutakuwa pale. Lakini tuna mahitaji ya viti, tuna mahitaji ya krimu chakula, tuna mahitaji ya pale ya maji hatujapata, ukumbi ndio tumefanikiwa kulipa, tunahitaji ya matangazo, tunahitaji magari, tunahitaji maposta. Tufanye jambo dunia istuke. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote unachotanguliza kwa ajili ya kheri hakipotei, utakikuta mbele ya nani?
Asante.
Ya Mwenyezi Mungu, nayo ni akhira.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Wal akhiratu khairun laka, na akhira ndiyo bora kuliko hii dunia.
Min al-ula. Asante sana Sheikh Rashid, nadhani pia tumemaliza hapa na tutoe shukrani tu kwa mtazamaji wa Kishki TV ambaye aliweza kuwa nasi katika siku hii ya leo.
Naam.
Kumbuka nilikuwa na Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania WAKTA. Hii leo nilikuwa na Sheikh Rashid Pilingu pamoja naye Sheikh Shafi Shomari Pango ambaye waliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na tukio la tarehe 13 mwezi wa 3 katika viwanja vya Sabasaba katika ukumbi wa PTA hapa Dar es Salaam Tanzania. Kikubwa ni wewe unayetufuatilia hivi sasa, kama ambavyo Sheikh Shafi amesema, kuangalia nafasi yako uweze kushiriki na wewe katika hili, kwa sababu mambo ya kheri kama haya, wao wakifanikiwa kusilimisha watu watalipwa kwa lile jema lao, na wewe ambaye pia umeshiriki kufanikisha hilo hutokosa fungu lako. Allah tuafikishe nasi tuweze kushiriki kwa hali zote. Tamati ya kipindi hiki maalum, shukrani kwa wageni wetu, asante pia kwa cameraman hapa ambapo alikuwa ndugu yangu Hatib, katika uchanganyaji picha alikuwa Gharib. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, na wapenda wote kwa ajili ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.